Chamgei kora chitab Kalenjin en ui tugul ole itesetai isubenech ketesiet Bororiet TV, Kibet Lang'at en batetab mic. Moche sikobit keker kora tam atkan kotugul kemwoe kele logoiyot neiyoptogei en atkan kotugul. Kemoche keker kele kakiitun. Ngeker en komosta noton nekobo Kisii, kong'olole seneta ak viongozi chekomi kebeberaton kotom kong'alal gavana, ko koimuch komwa ne ak kokon ng'alalet nemwoe kolelen kaikai you better kill me than aungchigei tuguk anan ayai tuguk chebo ung'otiet. So komwa kole heri uniue kosir aungchigei tuguk. Ng'alalet neko inegen en komosta noton nebo Kisii. Moche sikobit akonin asikobit imwowech akinye konamgei ak niton en komosta noton nebo comment section.
My brothers who are here, the children of Ogari and the family, I think my history with this family is known. I will not take so much time to explain what it is. You people need support and you need money. I think that is what I can do. Before I forget, Geoffrey Asanyo sent me with 10,000 shillings, so I'll give it to you from my phone. And I personally will give 100,000.
Kofi jameni.
I'm giving it just here. I'm cutting my story so that I can say what I didn't want to say. I want to say this to all of you. I am not trying to be a martyr. I don't want to be a martyr. I don't want anybody to kill me. But if it means that's what it will take for this country to change, I'm ready to die. Okay? I am not fighting the government. I am just telling the government and my brothers who are here, JK, you have said that we need love. Let me tell you, there cannot be no love when you cook the food and you eat it in the house and other people are looking from the window. If you want me to love you, share the little you have. If you want me to love you, don't steal my money, then you wait for the elections to come, then you bribe me, then I vote for you so that you continue stealing from me. Our lives have changed. My life has changed. That's why I speak the things I speak. My brother Osoro, stay in government. Don't fight anybody. Say how the government is good. The problem right now, the government has nothing good to say. Omwana ominto, abana bakobwati baitu tata toroche. Isiko ba. Osoro, it's not personal. We want good governance. We want Governor Simba to succeed. I don't want Simba to fail. I want Ruto to succeed. But my brother, what are you guys doing? Mobori SHIF, moe omohindi. Moborie KETRACO, moe omohindi. Moborie airport, moe omohindi. Airport ya Mombasa, bono no omondochi motagete gochia. You guys, it's not right. Tell the president we have no issue with him. Let him stop the stuff that is going. And if he comes to Kisii, I will tell him the same thing. Because I love William. He's been my friend for how many years? Look at what we are doing. You guys, we have high standards. Look at what Kenyatta did. Moi, even with his incapacities, he had a human heart. He had a feeling about people's lives. And then what are we doing? We act like everybody else is a fool. We act like all the money is supposed to be shared by a few. And after that, you just start telling us, "Na mtado." Look at what the advisors of the president are telling him. We will leave corruption where we found it. Then you have no fucking business being in government. You have no business. The reality is, people want good governance. We want to share resources fairly and equitably. We want poor children's people to go to school and get educated.
And all the time. Nataka nitoe rambirambi zangu kwa familia ya Mheshimiwa Ogari. Everything has been said. Mheshimiwa Onyonka has crowned it. I may not repeat any of what has been said. Allow me to say one thing.
Mheshimiwa KJ, I was your chief campaigner, chief witness, chief agent.
chief agent, Chief goon.
Oh, Mheshimiwa KJ today, to be a member of parliament, he came for a free advice, and I did advise him for him to get first elected as a member of parliament of South, Dagoretti South, whereas I was a member of parliament of Dagoretti North. Actually, this is Dagoretti North. I want to thank you because you stood with me then, and I'm happy that God has blessed us. For the family of Mheshimiwa Ogari, Ogari, you know, COVID ilikuja ikapiga yeye. Then tukikutana na yeye ananiambia, "Mheshimiwa Arati, unajua nilikuwa napenda sigara." Nikamwambia, "Sigara ndio itaniua. Hii kitu, if I withdraw, I'll die." Namuuliza, "Bro, unajua alikuwa ni mzee." I remember the last time I took him to Orange House kwenda kupea yeye certificate asimame against Alpha. Akaniambia, "Sina nguvu, lakini kwa sababu amenipa certificate, nitaenda nijaribu." Mzee Ogari alale salama, watoto wake, mkuwe na roho kama ya Mzee Ogari. Mwisho, unajua mimi ni deputy party leader wa chama cha ODM. Na nataka niseme tu vizuri. You may convince it that sisi tumeingia katika serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Hatujaingia katika serikali ya William Ruto. Ile kitu tunashukuru Mheshimiwa William Ruto kutufanyia ni ile support ametupea kwa sababu ya campaign ya Baba Raila Amolo Odinga kwa AU. Hiyo tunashukuru yeye sana. Haya mambo mengine yote ambayo tunauliza, lazima tutaendelea kufanya nini? Kuuliza. Juzi mimi nimefika jana usiku kutoka Uchina, tulienda pamoja na Mheshimiwa William Ruto kule. Tulienda kufanya kampeni ya Baba Raila Amolo kule kwa mapresident wote wa Afrika. Sisi tunasema hivi, hii nchi ni yetu. No one. Hawa wanasiasa, I'm so happy. Osoro amesema hapa hivi. Wanasiasa hapa, no one ambaye hataki nguvu. Power. Even when we want to push out this Ruto, hata yeye hii nguvu ama hii urais anautaka, hata kama ni wewe utataka ukuwe nini? Rais. Shida ni kwamba ukipata hii mamlaka utayafanyia nini? Hiyo ndio shida kubwa tunayo. Kwa hivyo, I want to promise my brother Onyonka, tukikutana na mheshimiwa tena William Ruto, tutamwambia ukweli, mambo sio mazuri. Kule Kisii watu walikufa kwa maandamano, hapa Nairobi walikufa. Mheshimiwa Rais alipromise compensation itafanywa, tunangojea ifanywe. Wale ambao wamekosa wenzao wapatikane. Lakini mimi kama mwanachama wa ODM, ndugu yangu treasurer wa UDA, na nimesikia kuna mtu amesema juu ya mlima hapa.
KJ.
KJ.
Nimesema Mlima Manga.
Hii mambo ya mlima lazima muache bwana. Hii mambo ya mlima, nyinyi, hii nyumba yenu inachomeka. The only safe place you can be is in ODM. Kwa hivyo, mkivurugu hapo, sisi unajua kwamba, unajua sisi tuna, juzi ni ODM. Mheshimiwa KJ alikuwa ODM. Mheshimiwa Governor, former governor wetu wa Kisii alikuwa ODM. Mheshimiwa Tony ODM. Nataka niseme hivi, hata rais mwenyewe. Kwa hivyo, tena Mheshimiwa Ongwae, mlango tumefungua. Mkifika mahali, rudi. Mtaweza wachia mlima na UDA Gachagua.
Apambane. Lakini nyinyi bwana, naona watu 48 mmetoroka Deputy President. Msitoroke yeye. Entertain him. Tunahitaji hiyo kura yake pia 2027. Sitaki kuongea mengi kwa sababu najua nikiwa party leader lazima I weigh my words ndio nisikuwe misquoted. Tunasaidia Mheshimiwa Rais William Ruto kutengeneza serikali akikubali, lakini sisi kama ODM tunajua ni nini tunasimamia. Kwa hivyo wenzangu, kina Barongo, kina Kibagendi, simama na hiyo msimamo, sisi tuko na nyinyi hapo hapo. Nilipokuwa nakuja, Mheshimiwa Baba, tumekutana naye hapa Serena, alikuwa ametuma 100,000, amepeana tena his 100,000 nyingine. Kwa hivyo, na mimi nitapeana 200,000.
Perfect.
Kwa mazishi haya. Tukutane Ijumaa, tumuomboleze ndugu yetu Ogari, na pia mtakaporudi.
Kibet Lang'at, Bororiet TV.